Karibu ndugu Henry Benny Tandau. Sisi tumekuja hapa kuwasupport, tumekuja hapa kuwaona, kuwasalimia, lakini vyema watazamaji wetu wangependa kukutambua. Kwanza ujitambulishe. Karibu.
Asante sana. Kama ulivyonitaja kwa jina, mimi naitwa Henry Benny Tandau, ni makamu wa rais wa Kamati ya Olympic ya Tanzania, na niko hapa nimeleta timu ya mchezaji mmoja wa ngumi wa uzito wa kilo 80 pamoja na mwalimu wake, ambapo wanakuja kuwania kufuzu kushiriki mashindano ya Olympic yatakayofanyika Paris 2024. Kama jina lenyewe linavyosema Paris, basi itakuwa Paris Ufaransa. Mashindano yatakayoanza mwisho wa mwezi wa 7 tarehe 26 na yataenda mpaka tarehe 12 ya mwezi wa 8. Kama ilivyo, kwa sababu wa nchi ni nyingi zinazoshiriki, kawaida kunafanywa mashindano ya mchujo tunaita ya kufuzu, ya qualification.
Qualification, okay.
Sasa yalishafanyika katika ngazi ya mabara. Sasa hivi kuna ngazi mbili, kuna hii ya kwanza, ngazi ya dunia ya kwanza ndio hii, na ngazi ya dunia ya pili itafanyika nchini Thailand mwezi wa 5. Kwa hiyo tumekuja kumleta kijana tuone jinsi gani anaweza naye kufuzu na kutuwakilisha kama Watanzania katika mashindano hayo makubwa.
Asante sana. Umesema mmekuja na mchezaji mmoja tu wa boxing.
Naam.
Ni nani? Unaweza kumtambulisha mchezaji wetu?
Mchezaji wetu anaitwa Yusuf Lucas Changalawe. Mwaka 2022 alifanikiwa kupata medali ya shaba katika michezo ya Jumuiya ya Madola iliyofanyika mjini Birmingham nchini Uingereza. Na tumemleta kwa sababu tunaona ana nafasi kubwa ya kuweza kufuzu. Kama ilivyo mashindano yoyote, matokeo ni pale inapokuwa imefanyika, lakini mnampeleka yule ambaye mnaona ana nafasi kubwa ya kuweza kushinda.
Exactly. Ya kushinda.
Na kama unavyojua kunakuwa na gharama na nini. Kwa hiyo wale ambao mnaona kabisa kwamba hapa nafasi si kubwa, pengine sisi kama kamati ya Olympic tusingependa tu tupeleke kwa sababu ya kujaza namba. Kwa hiyo
Nani ana finance mashindano kama haya kwa upande wetu wa Tanzania
kwa upande wetu wa Tanzania, kwa mfano nikimzungumzia huyu kijana, ni kwamba kamati ya Olympic imefinance kila kitu kupitia mshikamano wa Olympic ya kidunia ambao unaitwa Olympic Solidarity. Tunachofanya, tunapeleka maombi yetu, proposal, tukiainisha mahitaji, tukiainisha sababu, na kwa hiyo tumepewa ruksa ya kumleta.
kuja kufanya qualification?
Ya, labda niseme sio yeye peke yake ambaye tuna support. Tuna wachezaji wa riadha watatu, wao wako kabisa kwenye scholarship ambayo kila miezi mitatu wanapewa dola 6,000 kupitia kutoka Olympic Solidarity, lakini kupitia kwetu sisi.
Okay.
Lakini pia kuna wengine ambao wao wamefuzu, hawakuwa sehemu ya scholarship, na wenyewe tumewaombea. Kwa hiyo tunategemea kuanzia mwezi uliopita, japo hazijaja, lakini tumepewa kibali hicho, watakuwa wanapewa msaada wa kuboresha, kwa sababu kufuzu ni jambo moja, kwenda kupata medali ni jambo lingine.
Okay.
Sababu unapofuzu ni kama vile unaposema bwana, pass mark ya mtihani 50%, lakini ili upate uwe ndio mshindi kama unatakiwa watatu, maana yake kuna alopata 190.
Okay.
Kwa hiyo lazima tuwasaidie kuimprove performance yao.
Sasa jambo ambalo labda Watanzania wanaweza kujiuliza na mimi binafsi of course najiuliza, kwa nini katika mashindano, I mean, katika maboksa wote, kwa nini tumewakilishwa na boksa mmoja tu ambaye anatakiwa kutafuta nafasi moja ya kwenda Olympic?
Kuna sababu kadhaa kama nilivyosema mwanzo. Moja ni performance yao tunaoiona kila siku. Lazima kwanza tukumbuke mwenye jukumu la kwanza la kuendeleza wachezaji kwenye mchezo wake ni chama husika cha mchezo. Kwa mfano chama cha riadha Kinatakiwa kiendeleze wachezaji wa riadha, chama cha ngumi kiendeleze wao.
Chama. Okay, chama cha boxing.
Wao ndio wenye jukumu la kwanza, lakini wao peke yao wanakuwa hawawezi. Kwa hiyo wao watakuwa na mipango, lazima washirikiane na wengine, na hapa zinaingia taasisi binafsi, lakini pia katika nchi zote mwezeshaji mkubwa huwa ni serikali. Sasa bahati mbaya mimi siko upande wa serikali, maanake kwetu sisi michezo kwa upande wa serikali tuna baraza la michezo. Jinsi gani wanafanya kazi na hivi vyama mimi siwezi nikaeleza zaidi kwa sababu sijajua, lakini bado naamini kwamba haijatosheleza.
Kwa hiyo una maana kwamba mwenye jukumu kama ulivyosema ni chama cha boxing kwa upande wa boxing.
Yes, kwa upande wa boxing
Kwa hiyo tuamini kwamba chama cha boxing,
wao ndio wana primary responsibility.
okay, kwa hiyo tuamini kwamba chama cha boxing bado hakijafanya vya kutosha kuwaandaa maboksa wetu.
Mimi naweza kusema hivyo kwamba chama cha ngumi hakijaenda vya kutosha, hakijaenda vya kutosha. Sasa kwa nini siwezi nikasema, lakini hata kama maanake unaposaidiwa na mwingine bado ule ni msaada.
Ndio.
Mwenye primary objective ni wewe. Hata ile kutoka ukasema ngoja nimtafute Kaguta anisaidie, ni wewe pia.
Ndio.
Unapojitathmini ukaona na uwezo huu lakini hapa nina mapungufu. Katika mapungufu yangu kuna fursa gani kwa Kaguta? Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo unakwenda mnakaa mnatengeneza programu ya pamoja, mnaweza kuwezesha. Mimi nafikiri hapo pana hilo tatizo kwamba hapajaenda vizuri.
Wizara ya michezo, kwa sababu umesema serikali nayo vile vile ina
Sawa sawa, wizara kwa mfumo wetu inapitia kwenye, tuna baraza ndio primary la michezo.
la michezo.
Kwa mfumo wetu sisi huwezi kwenda wizarani moja kwa moja bila kupitia baraza.
Baraza.
Sasa pana system gani hapo kidogo inakuwa pagumu. Na niwe mwazi tu kwamba sisi kama kamati ya Olympic wakati mwingine hatuoni ile kushirikishwa vya kutosha.
Okay.
Kwa sababu panapokuwa na ushirikiano wa karibu wa hizi taasisi zote, vyama, serikali kwa kupitia taasisi yake la Baraza la Michezo na kamati ya Olympic, mnakuwa na programu ya pamoja na mnaweza mkajua, okay, katika hili mimi contribution yangu hii hapa na huyu contribution yake hii hapa. Hii sisi wote imetushinda, labda tutafute nje, tutaipataje? Mnakwenda kwa pamoja, kwa maana mnakuwa na mpango mkakati, wenzetu wanaita strategic plan ya pamoja kama nchi. Mkiweza kuwa na mkakati wa pamoja kama nchi, humo ndani imeainishwa kwamba okay, fulani sehemu yake hii hapa, fulani hii hapa. Nafikiri mtakwenda vizuri zaidi kuliko kila mtu akiwa anafanya in isolation.
Okay. Kwa hiyo hapo nimekuelewa vizuri kwamba kwa sasa inahitajika nyinyi kama Olympic Committee, kamati ya Olympic na labda baraza la michezo, and then ndo kunakuwa kuna hivi vyama, chama cha boxing, chama cha riadha, chama
Yeah. Riadha, basketball, volleyball, handball.
Sasa wote nyinyi mnatakiwa mcollaborate, mtengeneze kitu kimoja, kwa sababu mnapokwenda kwenye michezo kwa mfano kijana wetu anawakilisha nchi.
Naam.
Sasa swala la kuwakilisha nchi lisiwe swala la mchezo la mtu mmoja au la taasisi moja.
La mtu mmoja, taasisi moja, ni swala la nchi.
Okay. Kwa hiyo unatoa wito kwa vyama vyenu. Nadhani hata nyinyi kama Olympic Committee mna nafasi kubwa, kwa sababu nyinyi kama kamati ndio mnatakiwa muapproach vile vyama vya michezo ambavyo vinakwenda katika Olympic.
Ni kweli, ni kweli, na sisi tunajitahidi. Unaweza ukaona kwamba kamati ya Olympic pengine inaweza kuwa ndio taasisi peke yake ambayo sio moja kwa moja ya kiserikali ambayo kila mwaka inafanya mkutano na wanachama wake.
Okay.
Hakuna hata mwaka mmoja imeruka. Kamati ya Olympic ndiyo taasisi pekee ambayo inatoa mafunzo kwenye vyama. Kamati ya Olympic ndiyo taasisi ambayo ina wakati mwingine inatoa, kama nilivyokueleza, hata msaada. Tunatoa msaada kwenye vyama, Pale wanapokuja na mipango yao tunaipitia, tunaboresha, tunawaombea. Nikikupa mfano, sasa hivi tuna mchezo wa baseball wanausambaza, lakini programu yote inafadhiliwa na Olympic Solidarity kwa maombi kutoka Kamati ya Olympic Tanzania, na tumefanya hivyo kwa vyama vingi. Of course sio kwamba uwezo ule hauna mwisho, lakini kwanza ni lazima tuone pia na vyama vyenyewe vina mpango gani. Kwa sababu wakati mwingine tumevisaidia vyama na hayakutendeka yale ambayo waliombea msaada.
Sawa sawa.
Nikikupa mfano wa chama cha ngumi chenyewe, miaka kama miwili iliyopita walikuwa wanataka kwenda kushiriki mashindano ya dunia. Sisi tuliidhinisha, tena sio kwa mtu, nikisema sisi, nilipigana mimi, tukaweza kutoa tiketi, tukatoa nafikiri kama dola 8,000 hivi.
Kwa ajili ya kufinance.
Lakini kiongozi anakwenda peke yake, wachezaji amewaacha nyuma.
Kwa hiyo hapo kuna tatizo hilo, nadhani ni mambo ya kurekebisha.
Kwa hiyo pia kuna tatizo.
Hizo ndio changamoto zenyewe.
Yes. Sasa inapopotea dola 8,000 hivi hivi na kiongozi hasemi chochote, kidogo inatukurudisha nyuma.
Next time inakuwa mtu tupe picha kuhusu mchezaji wetu ambaye anapanda ulingoni leo, yupo katika hali gani na nini mategemeo yetu?
Unaona? Mimi nafikiri mchezaji wetu yuko in good spirits. Tunaamini yuko tayari. Asubuhi leo amepima uzito na uzito umekwenda vizuri, kwamba yuko katika uzito unaotakiwa. Tumejitahidi, of course tumepata changamoto kidogo, lakini ambayo tunaamini inaweza ikawa solved. Lakini yeye kama yeye tunaamini yuko tayari kupambana kutetea nchi yake.
Sawa sawa.
Lakini pia kutetea nchi yake na yeye mwenyewe, kwa sababu akifanya vizuri na yeye naye anakwenda mbele. Kufuzu kushiriki michezo ya Olympic si jambo dogo.
Rekodi yake ikoje katika hizi siku za karibuni?
Rekodi yake bado ni nzuri. Alikwenda kwenye Africa Qualifier, bahati mbaya aliingia kwenye final na nafikiri waligongana, akawa ameumia, amepata kati kidogo, lakini alikwenda kwenye final na pengine mfumo haukuwa mzuri sana kwa Afrika kwa sababu kule ilikuwa katika kila weight anaqualify mtu mmoja, kitu ambacho kilikuwa tofauti na mabara mengine.
Oh.
Na uzuri hapa akiweza kupita bout hii ya leo atacheza tena tarehe 8, na akipita hiyo atacheza tarehe 10.
Oh.
Akishinda tarehe 10 ambayo basically ni semi final, maanake kutakuwa hakuna haja ya finali, kwa sababu kwenye weight yake kwa hapa wanapita wanne.
Okay. Okay.
Kwa sisi tunaomba apite hizi tu za huku mwanzo hizi basi, kwa sababu wanatakiwa wanne.
Ndio.
Sasa kwenda semi final maana yake ni wachezaji wanne.
Ndio.
Kwa hiyo wao waandaaji wanatuambia kama tunahitaji wanne na hao wameshaingia wanne, hatuna haja tena ya kuwapiganisha, kwa sababu hao wanne watakwenda.
Sawa sawa.
Kwa sababu hapa hatutafuti wa kwanza, wa pili, tunatafuta anayefuzu kwenda
Kwenye Olympic game.
kwenye Olympic. Kwa hiyo kikubwa tu akazane, Mungu atujalie na sisi wote tunaomba mtuombee na juhudi basi.
Na sisi tuko hapa kusupport na tuko pamoja, tunamwombea Mungu amsimamie, na kutokana na rekodi yake na uwezo wake tunaamini ushindi kwa taifa letu leo utaanza. Leo itakuwa ni safari ya kwenda Olympic ambayo ni Road to Paris,
Ya kwenda Olympic. Yeah.
ambayo itakuwa mwezi wa 7.
Ambayo itakuwa mwezi wa 7 mwishoni na mpaka mwezi wa 8 mwanzoni.
But Bwana Henry Tandau, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Naona ulikuwa uko busy katika maandalizi ya mwisho mwisho.
Ndio hivyo mapambano kidogo.
Lakini umechukua muda huu kuzungumza na sisi. Kuzungumza na sisi ni kuzungumza na Tanzania. Kwa hiyo Watanzania ambao wanatufuatilia nadhani watakuwa wameridhika kukusikia na kujua hali ya mchezaji wetu.
Naam. Haya, nashukuru pia kama nilivyosema, asanteni sana.
Nikushukuru sana, asante sana.
Tuko pamoja.
Okay, asante sana.
Asante.
Nashukuru.